Viongozi wa kijeshi wa huko Sudan wametangaza makubaliano na umoja wa upinzani kuweka kipindi cha mpito kwa kipindi cha miaka 3 kabla ya kukabidhi madaraka rasmi kwa serikali ya kiraia. Baraza la mpito la kijeshi TMC limesema kwenye serikali ya mpito theluthi mbili ya viongozi watakuwa raia ndani ya bunge la nchi hiyo ambalo litakuwa na kazi kadhaa ikiwemo ya kubadilisha baadhi ya sheria za nchi hiyo.
Haya ni maandamano yanayoendelea nchini Sudan, ambapo waandamanaji wanaendelea kushinikiza masuala kadhaa ikiwemo kuachiwa kwa baadhi ya viongozi wa upinzani wanaoshikiliwa. Waandamanaji wamekuwa wakikesha nje ya nyumba zao na kukaa nje ya makao makuu ya jeshi wakisubiri kupata majibu ya mashinikizo yao dhidi ya serikali ya kijeshi inayoongoza kwa sasa. Viongozi wa kijeshi na wale wa upinzani wakalazimika kukutana, ambapo baada ya mazungumzo muda mrefu ya huko faraghani ndipo tamko la makubaliano pande mbili likatolewa.
الاتفاق على كامل صلاحيات.
Kuhusu kipindi cha mpito cha miaka 3, miezi 6 ya mwanzo itaelekezwa kwa ajili ya kusainiwa kwa mkataba wa amani na kumaliza vita vilivyopo nchi nzima. Tunawasihi wananchi kwamba makubaliano yatakuwa yamekamilika ndani ya saa 24 ili kufikia matakwa ya wananchi.
منها لأولوية التوقيع.
Haya yote ni matokeo ya kuangushwa kwa utawala wa rais wa Sudan Omar Hassan al-Bashir, ambaye tayari ameshafunguliwa mashtaka ya mauaji ya waandamanaji na sasa anaendelea kusota rumande.